Nitawaweka waliokufuata wewe Yesu
Juu ya wale waliokufuru
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
mpaka siku ya Kiyama, Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Bas mpe.
Haya, swali kwangu, kwako Anwari. Hapa Allah anasema ataweka wale waliofuata Isa. Inamaanisha wale waliofuata Yesu juu ya wale waliokufuru hadi siku ya Kiyama.
Kabisa, waliokufuru
Swali, wale waliofuata Isa ni wakina nani?
Mpe.
Ni wakina nani? Ngoja kwanza. Ni wanaenda motoni ama waendi?
Waliofuata Isa ni kina nani? Waliofuata Isa ni Waislamu, na walipofika zama ya Nabii Muhammad wakasilimu na wakalipwa mara ngapi? Mara mbili. Kwanza kwa kumfuata nani? Nabii Isa, na mara ya pili kumfuata nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa natoa evidence 3:52, soma baruani. Natoa evidence.
3:52 aya.
Anauliza waliomfuata Isa ni kina nani ambao watawekwa juu ya waliokufuru. Sasa anadhani kwa akili yake waliomfuata Isa walikuwa ni Wakristo, hivyo ndo anavyodhani. Mimi namsoma akili yako vizuri. Waliomfuata Nabii Isa sio Wakristo. Wakristo wamempinga Nabii Isa kwa kusema ni Mungu, hiyo ni kufru, mmempinga. 3:52 soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza rafiki yangu Isa.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Isa alipohisi kati yao pana ukafiri, kati ya Mayahudi pana ukafiri, alisema hivi.
alisema,
Sikiliza rafiki yangu, hii ni maneno upati kanisani, hii ni maneno unapata hapa kanisani. Hawezi soma hizo aya, wanakufichieni haki. Hapa haki tunaweka wazi. Endelea sasa,
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
endelea.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Wanafunzi wakasemaje? Naam. Naam. Pia tena.
Inasema Isa alipokuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Naam.
Wanafunzi wake wakasema,
Ati nini? Mpe. Hao wanaosema ni kina nani?
Wanasema wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Mpe, sikiliza wanasema.
Kulingana na Qur'an.
Sikiliza wanasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Endelea. Ya kwanza wanasema wamwamini nani?
Mwenyezi Mungu,
Wanafunzi waliomfuata Yesu ambao wao Qur'ani Allah ameweka juu ya waliokufuru. Endelea.
na shuhudia kwamba
Kisha wanamwambia Yesu, shuhudia sisi wanafunzi wako
sisi hakika ni Waislamu.
Waislamu. Mpe. Kwa mujibu wa Qur'ani, wanafunzi wa Isa wanasema wao ni kina nani?
Naam. Naam. Wao wamesilimu ni Waislamu.
Waislamu. Mpe amalizie 28:52. Baada hatujamaliza. Hiyo hiyo Qur'ani soma mwalimu.
28:52 inasema
28:52. Sasa atasema hiyo zama ni ya Nabii Isa, watawekwaje juu ya waliokufuru mpaka yaumul qiyama? Ndio swali lake sasa. Je, bado wako hai? Hapana. Kuna wale walimwamini Nabii Isa wakafika wakati wa Nabii Muhammad wakasilimu, wakalipwa mara ngapi? Mara mbili. Mpaka leo nyinyi mnadai mnamfuata Nabii Isa, mkisilimu ujira wenu mara ngapi? Ushahidi ndio huo, soma.
double double double.
Taban, soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Wale tuliowapa kitabu kabla yake
Wale tuliowapa kitabu kabla ya Qur'ani
wanakiamini hiki.
wanaamini hii Qur'ani. Endelea.
Hii hapa, hii hapa.
Wewe uamini?
Na wanaposomewa wanasema
Na wanaposomewa Qur'ani wanasemaje?
tunaiamini,
Tunaiamini. Wanasema amanna, tumeamini.
hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Hakika wanasema hii Qur'ani ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hakika sisi kabla yake
Wanasema hakika sisi inna kunna min qablihi, hakika sisi kabla yake tulikuwa ati nini?
tulikuwa Waislamu, tulikuwa ni Waislamu
Unaona sasa, walikuwa ni Waislamu kabla ya Qur'ani. Endelea.
tulionyenyekea.
Walinyenyekea. Endelea.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili.
Mara mbili. Mara ya kwanza kwa kumfuata Nabii Isa, na sasa hivi wanamfuata nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe. Umenielewa au nikuongezee dozi?
Anwar, sasa mnanikatiza kwa nini?
Nilikuwa nakujibu swali.
Nimekuelewa, lakini umeleta mgongano ndani ya Qurani.
Aya, uliza swali. Mgongano gani?
Umesema hao watu lazima wao Waislamu, si ndio?
Nimesema
Wale waliofuata Kristo, waliofuata Isa wameamini, kwa hivyo ni Waislamu.
nasema walio, nisikize mimi, waliomfuata Isa si ati wamesilimu, walikuwa Waislamu.
Kulingana na wewe. Ndio. Walikuwa Waislamu.
Nisikize, walikuwa Waislamu kulingana na Qur'ani, na wamewekwa juu ya waliokufuru.
Kulingana na Qurani ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo. Sasa mimi nauliza swali lingine.
Ingine hiyo umeelewa?
Hiyo ninakujibu, ninakuuliza tu hiyo maana unaongoja hii
Sasa hiyo umeelewa, lakini sasa unajua kufikia hapa, Bwana Moses, ngoja kidogo kidogo, kufikia hapa tumeona Mayahudi na Wasabai na Wakristo hawana salama ya akhira mpaka kufuata Uislamu.
ndio tumeelewana, lakini sasa kuna shida. Nimeona kuna shida. Ndio. Aha.
Maana yake, ngoja nimalize, maana yake wewe Mkristo kufikia saa hii uko motoni, ili ujitoe hauna salama mpaka ufuate Uislamu. Sasa bado utabakia motoni au unajitoa kwa kusilimu?
Nisomee kitabu. Unasema kulingana na Qurani, Qurani imesema ya kwamba na mwenye anazungumza hapa ni Allah, na anaambia Muhammad aseme. Na Muhammad ni nabii moja. Hiyo umekubali, si ndio?
Kwani alikuwa nabii mbili Muhammad?
Muhammad ni nabii moja. Sisi tukizungumzia Biblia, tulia.
Huyu ni mtu mmoja, ni nabii wa mwisho.
Anwar, ukizungumza mimi sikukata.
Auliza swali.
Swali nauliza hivi, umesema wale wafuasi wa Isa walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu kweli kabisa.
Na mimi nataka nisomee Qurani hiyo Baruani 5:47 tusikie hao ni wakina nani waliofuata Isa.
Aya, sawa.
Soma hiyo. Baruani 5:47.
Haya, mpatie asome. Mimi nimezungumzia wanafunzi. Mpatie kwanza, mpatie.
Wacha tuisome kwanza, wacha tuisome, wacha tuisome.
Ngoja utasoma, inasoma haina shida. Mimi nisikilize, ngoja nisikilize kabisa.
Hapo
Nimezungumzia specifically Hawariyun waliomfuata Yesu ambaye ni wanafunzi wake.
ndio hiyo, hata mimi nazungumzia hiyo hiyo.
Nasema hivi, nimezungumzia wanafunzi. Mahali sawa?
Ndio hiyo, ndio.
Wanafunzi, nakwambia wanafunzi waliosoma kwa Yesu walikuwa Waislamu. Sasa saa hii kuna Wakristo, sina shida na wao.
Wacha
Wanadai wanamfuata Yesu. Nisikize vizuri.
nimetoa aje isome bwana.
Sijasema amfuate Yesu, nasema hivi, nimesikia mnafuata Yesu, lakini nyinyi ambaye ni Wakristo mnaodai mnamfuata Yesu, hamuna salama mpaka kufanyaje?
Nimetoa haya, wacha tuisome tafadhali. Naam. Mimi nitakutolea aya, nyinyi ndio mnaenda motoni. Tulia tu kwanza. Si nitatoa tu Qurani yenu, nyinyi mnaenda motoni.
Hakuna mahali, nasema hivi, hakuna mahali Wakristo wanaenda peponi.
Na sijatoa. Ngoja, kama sijakutolea hiyo, naomba nisomewe 5:47 Baruani, alafu nikutolee hiyo nasema.
Nasema hivi, soma hiyo, soma hiyo, mpatie huyo. Nasema hivi, mpatie huyo, mpatie asome.
Sizungumzi kwa maneno yangu.
Kisha kitu nyingine, Waislamu motoni hawataonekana. Walionunua ploti motoni ni nyinyi, mko kule na ni malandlord wa motoni, kwani shida iko wapi? Kisha kwenye Bible hakuna mahali Wakristo wanaenda peponi, hamna. Kwenye Qur'ani Waislamu wanaenda peponi imejaa, aya ziko nyingi ya Waislamu kuahidiwa janna iko nyingi, lakini Wakristo kuahidiwa janna hakuna. Soma hiyo kwanza, hakuna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe,
Na wahukumu watu wa Injili
na wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wapotofu.
Endelea, endelea.
Na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda. Basi hukumu baina yao.
Soma, soma, nataka wapi? Msikie, nataka wapi?
Anataka tuendelee tu bado.
Amuendelee. Haya, endelea. Shida iko wapi?
Basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia.
Endelea. Haya, mpatie aulize swali.
Kila
Anwari, wewe kijana wewe usomi kile nataka. Huyu msomaji wako ni anakaa kama Anwari. Haya, sasa sikia Anwari. Hoja yako amesema, ngoja tu, ngoja tu.
Haki iko juu. Kufuru hakuna mahali inaenda.
Haya, na sisi wewe nasoma. Amesoma maelezo, amesoma Qurani sura. Mimi ninasoma maelezo na kuuliza swali. Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo. Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanaitwa watu wa Injili wa Kristo. Kulingana na wewe, wafuasi wa Isa ni Waislamu. Na Qurani inasema wafuasi wa Isa ni wa Kristo. Si unaona umeleta mgongano ndani ya Qurani?
Haya, sasa niulize hivi, imekuwaje huku inasema ni Wakristo na inakuwaje huku ni Waislamu?
Naam.
Sawa eh?
Si unaona umeleta mgongano ndani ya Qurani.
Ndio nakujibu, nisikize basi, nisikize. Wafuasi wa Nabii Isa wamegawanyika grupu mbili.
Grupu ngapi? Mbili.
Andiko.
61:14, mpe asome. Grupu ni mbili. Kuna wale walioamini anataka kusilimu. Waislamu takbir. Haya, kiti ndio hiyo.
Allahu Akbar.
Soma 61:10 Qurani, Mwalimu Farsi.
61:14 Alfarsi inasema.
Wafuasi wa Nabii Isa ni grupu mbili. Kuna wale wa